Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kwa kunialika na kunikaribisha kuja kushuhudia mafanikio haya makubwa ya shirika la Posta likikabidhiwa cheti cha wakala mkuu wa bima. Pia niwashukuru kwa kunialika nije kuwazindulia rasmi biashara ya wakala wa bima, yani Posta Insurance Broker. Mabibi na mabwana, pili niwapongeze sana taasisi zote za bima zilizounganisha nguvu kutoa huduma kwa jamii. Hii ni ishara tosha kuwa mnajipanga vilivyo katika kusaidia jitihada za serikali na hasa ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kuwa Watanzania wengi wanapata fursa ya kuunganishwa na mifumo rasmi ya watoa huduma mbalimbali mahali pamoja ili kurahisisha huduma kwa jamii, hivyo kuharakisha ukuaji wa uchumi wa wananchi na taifa hili kwa ujumla wake. Nawapongeza Shirika la Bima la Taifa, Shirika la Bima Zanzibar, kampuni ya Assemble Insurance, Jubilee Insurance, Britam Insurance, Sanlam Insurance na Strategy Insurance. Na mimi ni mwanachama wa baadhi ya hizi. Nilikuwa naangalia angalia kadi za bima nyumbani kwangu, nimezionaona hizi. Ninaamini kuwa kupitia Posta Bima huduma zenu zinakwenda kuwafikia walengwa wengi zaidi na kuandika historia nyingine katika sekta ya bima kwa taifa letu na kuimarisha upatikanaji wa huduma za bima kwa urahisi kwa wananchi kupitia ofisi za posta zilizoenea maeneo mengi nchini. Na wakati nasikiliza ripoti hapa, nilikuwa na tafakari, wananchi wengi wa Tanzania, asilimia 80, 70 mpaka 80 wa Tanzania wako vijijini na wanajihusisha na kilimo. Nikawa na tafakari, bima posta sasa mnaingia huko, hebu tufikirini namna ya kuanza kutoa huduma kwenye sekta ya kilimo, kwa sababu naona wanaanza kwenda kwenye mashamba makubwa, uwekezaji mkubwa, teknolojia ya kisasa, na mimi nadhani inawezekana. Inawezekana kuna complications zake, lakini si vibaya sisi tukaongoza kwenda huko, tufanye utafiti, tuone namna ambavyo tunaweza tukaingia kusaidia sekta ya kilimo kwenye hili swala la bima.